Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari yenu katika usiku huu wa usiku asubuhi ya asubuhi. Tunawapa kabisa moja kwa moja habari zetu za asubuhi hii ya leo. Tunasema asante kwa wale wote ambao wanakuwa katika saa za mchana, tukiwasalimia tukisema jambo, na wale ambao wanakuwa katika saa za usiku nikisema jambo tena kwenu. Najua saa hii kuna wamoja ambao saa hii ni 22h, wengine ni 21h. Inawezekana wamoja wamesha kuingia, sababu sisi na watu wa huko Amerika tumepishana masaa 6 na kuna nafasi ile tunapishana masaa 7 hivi. Hii kabisa ni kweli. Mungu aliumba vitu vizuri sana. Wamoja mchana, wengine usiku. Na ni vile maisha inakuwa, leo unapata, kesho unakosa. Ule aliye kwa maskini naye anapandishwa kwanza. Mokili tura turu lelo ya yolobi ya moninga mama. Ndio wanaimba. Huyu ni Luambo Makiadi. Aliimba huyu Franco sin vile aliimba hii kabisa. Anasema mokili tura turu lelo ya yolobi ya moninga o mama. Tentere, tente. Yaani tunawapa moja kwa moja kwanza, labda tunaweza tu tuwape jinsi yoyote ile ambayo unayotaka, sababu kuna mwingine wakati inabidi kucheka. Hata huko ndani ya shida usionyeshe shida yako ya kwamba iko, ila unacheka. Ile kucheka inapatia Mungu sifa. Na unapopatia Mungu sifa, kila mtu hata adui yako hata jua jinsi unavyowaza. Na hapa kabisa itakuwa ni vizuri sana. Wamama wa dada tunawasalimu mahali pote mnapokuwa kabisa. Acha nikwambie kama adui iko na chapwa, anapata cha mtema kuni. Tuliwaambia kama haiko effectif ya batu ndio inapigana. Si muangalie FARDC iko na batu ngapi? Iko na effectif militaire ya batu ngapi? Lakini si balikimbia Goma, bakakimbilia mpaka Uvira kule Kalemi. Mbi ushona repli stratégique international. Ndio tunaitaka ile repli stratégique international. Repli stratégique inatoka kuanzia Bunagana mpaka Kalemi. Sasa niambie, Unaona, kumbe haiko effectif ndio inapigana, haiko munition ndio inapigana. Nishaka bambia kama kenye kinapigana ni cœur dur, cœur dur, roho ngufu, tena roho ya kupenda nchi yako na mahali unapokuwa. Wengi hawajajua kitu gani vita inapigana. Donc vita iko constituée par quoi? Unaona, kusudi upige mtu si lazima useme sana. Mara nyingi msemaji mingi anawoga. Mara nyingi mwenye kusema sana anajaa na oga. Labda ule ambaye hasemi zaidi ni mpiganaji. Ule ambaye hasemi zaidi ni mpiganaji. Ni kitu gani nataka kukuonesha hapa? Sababu wakati unasema sana unaweza kosa kitu wanaita comportement. Unakosa technique ama tactique yenye unaweza pigana na mtu fulani. Yaani au mujifunze ule adui yako. Sababu wakati mrefu yenye ungejifunza mo uko mumasemi, uko unaongea sana. Hapa hawezi ukajifunze adui hata sama, sababu akili yako iko yulu, iko monte. Et c'est pourquoi mufamie yetu shie tunakadiria tunakadiria kama jeshi. Yaani ni kusema nini? Kukadiria kama jeshi ni kusema hata mtu anakuya iko yulu tunamshusha. Yaani mfamie yetu tunajua kama Unapokuwa na akili timamu, unapokuwa na ujuzi kwa ajili ya familia ya mtu, unajua kama mfamilia kunakuwa watu ambao wanaongea sana, wengine hawaongee, walevi na Wakristo wote wanakuwa kanisani, wanakuwa ndani ya familia, na wengine sasa wao hawapendake byote, bote biko kanisani. Sasa we kama mzazi utajere bale batu namuna gani? Hii ni familia Holly Officiel. Hii ni familia yetu ambayo imekuwa kwenye grupe yetu. Yaani ukitaka kujua familia yetu jinsi inavyokuwa hapa kabisa, utaelewa kidogo. Na hapa nimejifunza kitu kikubwa sana wa ndugu zangu wa familia. Nimejifunza kitu sana hapa kabisa. Inabidi kuvumiliana, yani jamaa zinavumilianaka. Labda ukimzala mtoto, ule mtoto anakuwa bandia, kisha banamkamata banampiga, na unaweza kamata alijua unampiga kabisa. Unaweza pata ile nguvu ya kukamata mtoto wako, banamkamata juu aliiba, kisha biko banampiga, na wewe unakamata unanyangula lijiwe na unampiga. Utasikia ile roho ya uzazi iko ndani, na ile roho ya uzazi ni mafunzo kwetu sisi. Wakati ambapo ninaona watu wote wanaongea wanaongea wanaongea, mwingine anatia mo kabulevi kadogo, mwingine anatia mo kabutretre kadogo, mwingine anatia, mimi najua huyu ni hivi, huyu ni hivi, ule ni hivi. Alors huyu wa tretre, huyu mutu mwenye iko tretre kati ya watu, nitamubeba namna gani? Namuita, namwambia vitu iko hivi hivi hivi, namfasiria na sababu kuko bengine biko ba traître par ignorant, kuko bengine ni ba traître par ignorant, abajue kama ni ba traître, banazania kama biko mu normalité, kumbe bashengi bashaputre zamani. Ah, batu inafaa tunabasaidia. Kuko watu wengine biko pale juu ya kuangalia kama watapata mabulo watapata kazi, kumbe biko wanauisha meza bashakuwa ba traître na abajue. Basi unazania se bote wenye bali biko mukisoda ya M23 make wanabapenda bongo. Saa iko mwenye kuna tafuta gisi anaweza toka mwele kisodani, aisha tafuta kwenye atapita, biko wanamchunga mwenye bazalendo wanakamata na anajua shukuru Mungu kama amjue. Mwenye bazalendo wanakamata anapumua kwewe, Mungu pewe sifa, petetre hapa wanaweza kuniachilia. Uko unaona? Wala mwenye FARDC ilikamata anakuwa kiko napumua. Ni kusema ile ni jeshi la kuzimu. Ile ni jeshi la kuzimu. Labda utaelewa ni jeshi la kuzimu namna gani. Acha nikwambie. Banakamata batoto ya masomo kungufu, banababeba ku masomo, banabeba ku kisoda. Wewe unafikiri ule mtoto kule kwele kisoda iko ndani iko mojua na papenda? Bana bakamata kungufu, bana babeba mukisoda. Unafikiri kama ule mtoto kule kwenye alienda iko na amani? Yote atafanya ataifanya kwa shurti fulani imetiliwa juu yake. Kama afanye vile banamuua. Lakini haiko utashi wake. Soda wa mzuri ni ule mwenye ye mwenyewe anajiasimisha, ye mwenyewe anasema mimi nataka kuwa askari wa nchi yangu, kama vile wale wa FARDC, kama vile wazalendo. Wanajiasimisha wenyewe kwa hiari yao, wanataka kuwa majeshi ya nchi yao, kama vile Kolomboka. Nimejiwasilisha mimi mwenyewe, nataka kuwa msemaji wa taifa langu. Unaona, unafanya vitu vizuri sana.
Mwenyekiti mwenyewe ni mimi Kolomboka, ambaye kabisa nimekuletea moja kwa moja habari zetu za siku hii ya leo. Hii ilikuwa ni mafasilio ya kutafuta kujua gisi gani mtu anavyoishi, sababu thème yetu ya leo unaiona pale inasema vijana wa M23, njala inabamaliza, njala inabamaliza. Ni hatari. Tulishangala tu tunaona vijana kabisa, tunaona kijana manake abikamate tena. Jamaa iko na bunduki anapiga teni yake lakini njala inamuua. Tukamuuliza sasa, papa biko aye? Aseme wapi, nakufa. Unakufa na nini? Aseme njala, namaliza miezi 2 niko nakunya mai ya sukari tu. Ujiulize, mtoto anamaliza miezi 2, aseme alionaka tu kwenye ngombe ilikufa, akona sawa vile anapata chakula moya ya ajabu. Make akungoyaka hata aseme wapate kwenye watatosha moto. Ni kukula kule ni nyama ya mubichi. Unasikia kwenye watoto wanafikia. Yaani M23 haina mazuri. Ikue kwetu sheba civili inatuangamiza, inatuletea njala, inatuua, inatufanyia nini pia vile. Ikue nabo mubasoda haiangalie. Biko natumika sans payer, abana franga, abalipiwe. Abalipiwe. Donc franga zenye ziko zinakuya kuwasaidia juu walipiwe, zinaenda Rwanda, zinakuliwa. Shina Rambo aliwaletea kafumbo ya franga. Shina Rambo aliwaletea kafumbo ya franga. Watoto hawakupata. Oye uta Corneille Nangaa ye peke ni mwizi. Bertrand Bisimwa chef wa me armée. Willy Ngoma sasa ndio siseme chef wa bavuta bangi. Eske atakulipa nini? Hauna numéro matricule, aujulikane comme militaire. Uko pale rebelle. Rebelle ni nani? Ni mtu mwenye ana mawazo. Alors, wewe uko unapigania nchi gani? Unapigania nani? Nini? Objectif yako ya kupigana ni nini? Njo njale liwauka. Asa acha niwaambie kingine kakasene kenye kanapita hapa mwa mchana ya jana. Jana ile wanafanya kama ni défilé, ni ite défilé, banabeba ma vitunga kukichwa na matela kumugongo, saa batoto ya masomo benye balisha kosa kwenye batasomea. Ewane banafika mafasi moya hivi wale wenye walipanda ngambo ya Chiriri huko, ngambo ya Chiriri balifika fasi moya balishachoka njale na baua manake sana, bakajiikalia hapo. Lakini aba jamaa biko sio banasumbuka na nini? Kitu bo biko agité na nini? Balipanda ngambo ya Chiriri huku, balifika fasi mwa bakajiikalia hapo, bakaikala kabisa, njale shabaua. Acha nikwambie iliwatokea bazalendo, bali bachomokea pale pa, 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 pa. Masasi mengi sana balipata cha mtemakuni. Hii niko nabambia ni réalité, ni kweli, haiko histoire, ni vitu vilifanyika jana. Mimi nibambia aba jamaa musiwaogope, ile yote iko biko ni intimidation ya baninja, na intimidation ya baninja inakuwa ni mumashite kako na kisa acteur atampiga tu kipasi mwana anakufa. Ile njo vumbi liruka. Ile uliona wanafanya pale juu balikutana kama tulisha badécouvrir, balipita busiku. Sasa bakona tulishaona gisi banaingia. Isa kitu gani batafanya? Il faut sasa mchana baoneshe batu kama kweli mliona gisi tuliingia na tuko ba mingi, ndio wanaonesha sabato se tuko ba mingi, tuko ba mingi kubambone. Bana enda pale kubambone. Ile ni maonesheleleo ya bure. Ndio nakwambia ni kweli ndugu yangu, nakwambia ni kweli, ni maonesheleleo ya bure ya ovyo. Tumezarau sana ile maonesheleo yenu, ni ya ovyo, ya chini sana. Haiko njo itatushitula, haiko njo itashitula Wakongomani, haiko njo itashitula wazalendo. Wazalendo ni watu ambao wameishi vita. Yaani wameishi vita. Bo, wengine wanasema mbona bamwa bashanza enda basharudia makwao, Bakindu wase balirudia. Naambia bongo yenu ile. Tuko na gisi tunatumika, nchi iko na gisi inaenda. Bo, kama walirudia kwao, kwao ni wapi kwa walirudia? Kwenye mko mnaita kwao ni wapi? Oh, walirudia kwao. Walirudia kwao wapi? Si Mkongo. Tulizane. Unasema no, walirudia kwao. Kwao wapi? Mkongo. Sasa kule kwenye walirudia hakutafika kama sasa. Maki auye kama Baredi Tabara biko kule. Batwirwa nao biko ile mangambo. Sasa inafaa sasa bafanye division. Baangalie eske tutafanya partage. Tuone aba mupigane huku na aba mupigane huku, msa tuchange nguvu fasi moja. Nguvu yote itakuwa fasi hii moya. Ni ile wandugu wapendwa ambao tunaendelea kuwaambia leo hapa mjini Goma. Hii masani iko naongelea hako, tuko tunaongea hivi, masasi iko mingi. Masasi nje iko mingi sana depuis ma 21h masasi iko napiga huku, hatuyayua ni vitu gani. Ndio maana unaona mimi sitangaze sana, sababu hatuyatoka nje tuyue tunaitaita wapi watu wote wanashogopa. Masasi iko mingi hapa mu Birere vile na Katoi kule kabisa, masasi inaacha rage na wazia na nafasi ingine niko nasikia bameniandikia kwa WhatsApp kama na kule mangambo ya Mugunga na Ndosho masasi iko mingi. Sijue ngambo wewe huko kama masasi iko nako, lakini shie huku masasi inalia sana bwana. Tunashindwa tutalala maraba leo. Kuna ndugu yangu mwali niita kule aseme bwana makishio kwa tulale, na mimi kama kwa tulale mimi hatuyajua ni vitu gani. Masasi kabisa iko inapiga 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 inakata inapiga hivi saa hii iko sawa vile inatulia inapiga tena inakata. Sasa tuko tunajiuliza operation gani hawa bwana biko nayo? Kesho batasema sema oh banaingiliwa tena, oh Sadeke ni hapo bo peke biko banafanya operation. Bo banyambi kama biko nguvu bataweza sema kesho aseme ni bamwizi, ndio vile batasema oh bamwizi nini. Kama biko nguvu bamwizi wanabashinda. Nake tuseme kama ile groupe ya 40 voleurs tena na lamuka. Mako unaona kama kwenye wanashindwa na mwizi bataweza maimai, bataweza mzalendo kweli? Bataiweza? Okay. Hapa sasa njo tunataka kuambia kama ni lazima kabisa tuangalie kitu gani tunaweza tukafanya. Wakongomani wote tunawasalimu. Ukitaka kuingia ndani ya familia yetu utaponda pale kulogo banaandika Holly Official pale chini ya titre, utaona nimero yetu pale, na hapa unaweza kuya tunaongea, baadaye utaingia ndani ya familia yetu kabisa, na hapa utakuwa mwanamemba mmoja, mtoto mmoja wa familia, tunakubatiza. Si ni vile ndugu yangu? Hapa mimi Nicole Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Yaani niko hapa ili kwamba nikupatie kazi yangu, mimi ni kukupa wewe. Nimejitoa ili upate wewe. Si ni vile ndugu? Inabidi upate moja, mbili, tatu, upate kabisa. Na hapa ni vizuri sana. Wandugu zetu wote ambao mmekuwa Afrique du Sud, mmekuwa Australia, Namibia, Amerique Latine, Amerique nye bote, Washington DC, tunasema jambo kwenu, Jambo kwenu kabisa. Huku sisi hatuna amani na hatuna furaha kabisa, hatuna avenir, lakini avenir Mungu ndio anapanaka ile. Mungu alikuwa anajua hivi vitu vyote na ataendelea kutushindania, najua vile kabisa.